Damu ya mtu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kinahitaji damu ya mtu. Ndio maana ukiangalia hata katika hali ya kawaida kwenye vyeo kuna waziri, halafu kuna na rais na wengine wanaofuata pale mbele. Sasa kama rais anakuja nyumbani kwako, maandalizi yanayofanyika au anaingia kwenye wilaya ni tofauti na maandalizi yatakayofanyika kama anakuja mkuu wa mkoa au kama anakuja waziri. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani anaposimama kwa ajili ya kupiga maisha yako, anaangalia geji ya kiwango cha kiroho chako na nguvu iliyomo ndani yako, halafu ndipo anainuka kukushambulia. Hawezi kushambulia bila kupima nguvu kwanza iliyomo ndani yako.
Mm.
Sasa nataka kuongea nini kwenye andiko hili? Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna watu unashangaa unaomba vitu havitokei kwa sababu yamkini unataka shida iliyotatuliwa kwa maombi ya siku moja, shida iliyotatuliwa kwa maombi ya siku moja, hiyo shida itatulike tena kwa maombi ya siku moja ya kesho yake, kwa sababu shida inayokukuta wewe leo sio shida itakayokukuta wewe kesho.
Mm.
Linaweza likainuka jaribu leo ukalishinda kwa maombi ya kawaida. Ndiyo maana Yesu anasema vitu vingine haviondoki ila kwa kufunga na kuomba. Anaelewa ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingine vinaondoka kawaida, lakini kuna vitu vingine vinahitaji nguvu ya Yesu Kristo aingilie katikati. Kuna vitu vingine geji yake uingie kwenye ulimwengu wa roho uombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa imani yako haitoshi tu. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 anasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo yatarajiwayo kila siku tunatarajia. Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Kila siku tunatarajia, na kama kila siku unatarajia, huwezi kununua gari leo ukahitaji na kesho upate gari hilo hilo aina ya Cresta. Kama ukinunua Cresta unataka upate VX, umetoka kwenye VX upate zaidi ya VX. Bwana asifiwe.
Amen.
Upande kiwango kutoka hatua kwenda hatua. Ndio maana Biblia inasema tunatoka imani kwenda imani. Kwa hiyo imani inakuwa kutoka hatua kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Naona hali ya hewa itakuwa tuhame kidogo.
Tuhamie ndani.